Chini ya mbala mwezi ulinikumbatia, nyota za angani tukiziangalia, nisubiri hapo kama ukinimisi, kama ukinimisi, tutakutana hapo kama ukinimisi, kama ukinimisi, yeah. Hello, mimi naitwa Kellah na you're watching na vi organize na nilikuwa na present mimi mwenyewe, kwa hiyo nikawa MC wa shule vile vile. Kwa hiyo at some point sikufikiri kwamba mziki ungekuwa ni sehemu kubwa katika maisha yangu. So mpaka nilipokuja kumaliza shule A level ndo nikaanza kuifikiria kwa upande wa pili kwamba okay, labda huenda kuna kitu naweza nikafanya kwenye mziki. Kwa nilikuwa naandika nyimbo, nikawa naandika nyimbo mimi mwenyewe tangu before nilikuwa nimeanza kuandika nyimbo. And nilipokuwa form 6 mwaka 2016 ndo nikaingia studio kwa mara ya kwanza.
Nisubiri hapo kama ukinimisi, kama ukinimisi.
I mean ile pride, no, lakini nipo proud kwa the fact kwamba ni kati ya wasanii wachache ambao tunaweza kutia mkono katika kazi, kwamba naweza nikaandika kitu cha kwangu mimi mwenyewe. Uwezo wa kuandika nyimbo zangu mwenyewe unanipa faida nyingi sana. Kwanza umenibadilishia hata status, huo uwezo, kwa sababu ninapokuwa at the studio, iwe ni session yoyote, mtu habother, yani kwamba like ata labda ni wimbo wa kushirikishwa, mtu atakuja na wimbo wake au labda anakuja na idea, habother kwa sababu ni Kellah, habother kusema kwamba aniandikie au aanze kutafuta mtu wa kutuandikia wote wawili, hapana. Kwa hiyo mimi ndo nipo hivyo, mtu akija na idea yake nipo tayari kuandika mimi mwenyewe verse yangu, na hata nikiwa kwenye session ya kwangu mimi mwenyewe I take my time, ninaandika ninachokiweza, ninachokijua, idea kali, idea nzuri ndo ambazo nitaenda nazo. Na most of the times napenda kuwa comfortable sana na wimbo ambao nataka ni release au ni.
At some point mtu akiamua kunifuatilia labda kwa muonekano au vipi vipi, anaweza akagundua kwamba I'm sexy. Haijalishi wakiniona au wasiponiona, I believe I'm sexy.
Bia ndo jibu pekee linalofanya nisahau swali, tena usiombe upweke, unanipoza mwana mwali, usiniite mlevi.
Ndio nilivyo. I mean, kwenye page yangu, kila sehemu ambapo huwa ninaji-advertise kwenye social media, ninapenda kuwa mtu niliye mimi. Yaani niwe kama nilivyo. Na ninapenda kujitangaza kwa watu kwa jinsi nilivyo mimi mwenyewe. Sipendi mtu aone utofauti, na wala sipendi kumdanganya mtu kwamba mimi ni mtu wa aina fulani. Mimi napenda kuwa real na ninapenda kuwa na mashabiki ambao watanipenda mimi kama mimi pamoja na kazi zangu kwa jinsi nilivyo. Napenda sana kukubalika kwa style hiyo. Sipendi kukubalika labda kwa sababu nimejiachia wazi or sijui kwa sababu mtu amenitamani basi ndo anipende hivyo basi kwa kazi zangu. No, it doesn't make sense. Mimi napenda ni connect na mashabiki zangu kupitia sauti, kupitia the real sense of life. Mimi napenda sana kugusa maisha ya watu in the most specific and realest sense. Sijui kama naeleweka. Yaani napenda kuwa mkweli na napenda niwe ushuhuda kwa wale ambao wanasikiliza mziki wangu. Kwamba kama kuna yote atakayesikiliza mziki wa Kellah, anajua kwamba kuna sehemu ambayo Kellah amemgusa katika maisha yake. Mimi ndio ninachokipenda. Hata kama siwezi kuimba gospel basi, at least kwa nyimbo ninazoziimba ziweze kumgusa. Personality ya Kellah iweze kumgusa, ajiamini. Kwa sababu kuna kundi la wasichana ambao ninawainua pia kupitia mziki wangu.
Nikukute mto.
Kwa mvulana. Mimi nadhani nipo neutral. Kwa sababu labda nizungumze kwa experience yangu mimi kama mimi. Mimi bado sijui kama ni bado, labda sio muda wangu, lakini sijapitia situation ambayo labda nikagomewa kufanya wimbo au nikagomewa labda nikagomewa kufanya kitu ambacho huenda kingenipa progress kwenye kazi yangu. Lakini naamini kwamba wanawake wengi wanapitia hayo masuala. So many girls wanapitia hizo situations. Na mbali na hayo yote, okay, kila mtu na fungu lake, kila mtu na njia yake. Mwingine anaweza akatumia njia yoyote akajiseksisha. Na ni, I mean, siwezi nikasema kwamba ni kitu ambacho labda ni tunakikanya kwa sababu it's a daily issue. Kila mtu anakizungumzia na wanawake wengi wanalalamika gender imbalance, kwamba mwanamke lazima atoe chochote kitu ili kwamba producer amuelewe au sijui afanye vipi. Lakini mbali na hayo yote, kila mtu ana misimamo yake. Mimi naamini katika juhudi, kwa sababu bado kuna I mean, kuna men ambao wametusua, so many guys ambao wametusua kwenye mziki na wamefanikiwa, lakini tutasema kwamba na wao pia walikuwa wanazuiliwa au ni vipi? Hapana, mimi nadhani ni swala la juhudi, effort, kujichanganya.
Sijali nitakuwa legend wa aina gani, lakini napenda nije kuacha historia kubwa kwenye mziki wa Tanzania. Na ninaamini kwamba process ninayoitumia ndio hiyo hiyo itakayokuja kunifikisha kuja kuwa the legend ninayotaka. Napenda kufanya the most calm music, yani mziki uliotulia, lakini mziki wenye ujumbe, lakini ni mziki utakaowagusa wengi. Napenda kusikilizwa na rika zote. Sipendi kuchagua rika kwamba kundi fulani tu wanisikilize, hapana. Napenda kusikilizwa na wote na ninapenda kukumbukwa kwa style hiyo. Kwamba itakapofika labda miaka 50 imepita, watu watatumia mziki gani kurecall mziki wa Tanzania, au katika historia ya Tanzania tulikuwa tuna mziki gani kipindi cha labda karne hii ya 21.